Namba yako ya Voda tumeifunga leo hii. Kuna hela imeingia toka CRDB benki, uliiona hujatizama?
Ah, hamna message iliyoingia hapa.
Na koli, si ndio? Zebedayo Mgaya, unaweza ukaingia kwenye meseji muda huu,
Hapa ni uone message, hamna message ya hela muamala iliyoingia.
haina shida. Naomba niingize tu hamisho la pesa, natoa fedha zote akaunti naandikia sifuri. Utakapoona changamoto fika branch.
Hapa saizi message ndo nimeipata hii moja sasa. Ndo ananiambia ndugu mteja, ongezeko la pesa kwenda kwa Esther Mwangola limefanikiwa account.
Inasema
Ah, mbona mmehamisha hela sasa?
utakuja branch utakapoona changamoto. Asante, endelea kutumia Vodacom Customer Care Service na kutakia jioni njema.
Halo, nzuri za kwako.
Halo, habari? Salama za wewe?
Naitwa Esther, samahani, inasema asante, pesa yangu imerudi. Sasa mimi nashindwa kuelewa hapa, nilikuwa nimetuma tu 645,000 lakini nakuta imezidi, imekuja ni zaidi ya 800,000 na basi naomba jaribu kuzungumza nao, mimi siwezi kula jasho la mtu. Naomba niwapokelee hapa, naona wananipigia.
Eh.
Salama, naitwa Patrick Mikemo kutoka TCRA, shirika la mawasiliano Tanzania. Tumeweza kupokea malalamiko hapa kutoka mtandao wa Vodacom kwamba uliweza kupokea muamala kimakosa na wahudumu wamefunga laini yako, wametoa pesa zote kwenye akaunti yako kuacha zero. Changamoto ilikuwa ni nini?
Yaani kweli mwanani, yaani hapa wanasema kwamba walinirushia 645,000.
Ndio.
Mimi nilikuwa na 200,000, nashangaa ghafla wametoa hela zote, mimi sina hata sifuri.
Haina shida, kwa maana changamoto ulishindwa kuelewana nao watu wa huduma, ndio maana wamefanya hiyo huduma.
Eh,
Kwa maana mimi kama mtu wa huduma TCRA, sawa, ndahusika na kusimamia kurudisha pesa yako na kufungulia laini yako.
eh, eh, ndio.
Kwa hiyo uwe sehemu salama, nisikilize. Haya, unatumia simu ya smartphone ya batani?
Nilikuwa natumia smartphone sasa imeisha chaji, nimeweka kawaida.
Haya, usilie, usilie, naomba nyamaza ili nikuele.
Ah, inauma brother, inauma brother, inauma.
Haya, usilie.
Mimi hela nimetafuta kwa shida brother.
Halo? Usilie, nyamaza, naomba unisikilize nikueleweshe, nirudishe kiasi chako. Sasa unapolia mimi nashindwa kukuelewa. Sawa anko?
Sawa basi, sema tu inaniuma sana wakati hela nimebaki nayo.
Aya, nisikilize. Nisikilize. Una hiyo simu umesema kwa sasa ni ya button au ya smartphone?
Simu ya smartphone imezima chaji, kwa hiyo nimeweka kwenye kawaida.
Aya, nisikilize, usilie sasa kaka, nisikilize, usilie. Bila kukata hiyo simu yako, bila kukata hiyo simu yako, naomba tutume ombi kwa hizo namba ambazo ikwenda pesa yako ili kurudisha pesa yako.
Haya. Eh, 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 ah,
Bonyeza hapo nyota, bonyeza hapo kwenye simu yako nyota 150 nyota 00 alama ya reli, piga okay kwenye Voda.
eh, eh.